The playlist.
Imesikika hapa aya ya umefanya na Ruby.
Ruby.
Wakati ngoma inafanyika na nini, kichwani fasta fasta vitu gani vimekuja, umekumbuka nini?
Nimekumbuka matukio mengi sana kwa sababu namkubali sana huyu dada, anaweza. So yani nakumbuka vile the way alikuwa anapata zile feeling, alikuwa ananifurahisha akiwa anafanya vocal.
Yeah. Okay, sawa. Idea ya kufanya hii aya ya na Ruby ilikuwaje mpaka ukaona like Ruby anahitaji aingie katika hii ngoma?
Idea ilikopo ni ndefu, idea ilikopo ni ndefu kwa sababu before Ruby kuna msichana ambaye anaitwa Irene, niliimba naye. Niliweza kuiandika ngoma yote kwa ujumla, na baada ya hapo niliona Irene hajafit kwa sababu katika balance ya ngoma zilikuwepo nilifikiria Ayaya afu tena nikaona mbona hajafiti. So yani ni story ndefu, nikajikuta nimempata Ruby.
Okay, kwa hiyo Ruby ikabidi aende ku replace ile nafasi ya Irene.
Yeah, kwa sababu kuna siku nilikuwa THT pale nilipata kumsikia akiimba live, ndio sababu kubwa ilinishawishi niweze kufanya naye.
Ukaona na kitu huyu, inabidi aingie humu ndani.
Yep.
Sawa. Wakati ngoma mnarekodi, Alikiba alikuwepo studio na kuna vitu alikuwa kama anaongezea, anatoa ushauri and stuff like that.
Of course.
Lakini hajapata nafasi ya kusikika hata sehemu ndogo na nini. Yeah? Na mara nyingi imekuwa mnafanya kazi na Alikiba na nini. Sawa. Tuachane nayo swala yeye kusikika. Issue ni kwamba wakati yuko pale studio na alivyokuwa akitoa zile directions na nini, ile vibe ilikuwaje wakati mnarekodi ngoma?
Kiukweli vibe ilikuwepo kubwa kiasi kwamba siwezi kuizungumzia ilikuwepo ina ukubwa kiasi gani, na ndio maana uliweza kuona kwamba mimi niliweza kuimba kwenye mood ambayo iko poa sana. Vile vile Ruby aliweza kuonyesha kwamba kiasi gani mood yake ilikuwepo njema sana kwake, na tukaweza kupata kitu kizuri.
Yeah. Ya kizazi sana. Sawa. Mara nyingi Abdukiba unakuja kwenye game, alafu kama unakaa kimya tena hivi inachukua muda na nini. Kwa nini unakuwepo like on and off, ukimya unakuwepo then unarudi kwenye game? Sasa hivi umekuja na ngoma yako mpya, upo na Alikiba single.
Yeah.
Yeah.
Sababu ya kuwa kimya ni kutokana na mimi kuingia kwenye uongozi mpya au mimi kukua kwenye label mpya ambayo Kings Music. Yeah, toka nilipo join Kings Music ndo waliweza kunifanya sababu ya kwa, yani waliweza kunifanya nikawa kimya na kunipa time ya kuweza kunibadilisha kwenye huu muziki, kwamba walihitaji kuona kwamba wanataka kitu kipya kutoka kwangu, wanahitaji muziki mpya kutoka kwangu.
Oh yeah.
So yeah.
Okay. Kings Music ndio ambao umesign nao. Lakini pia tumeona Alikiba amekuwa akifanya kazi na wasanii wengi na kuwasign katika Rockstar 4000. Wewe pia hatukuona kama umesign na nini. Kuna katikati hapa aliingia Baraka the Prince akatoka, Ommy Dimpoz naye ni mwanae sana na Alikiba wa karibu akaingia Rockstar 4000. Kings inasababisha wewe usiingie Rockstar 4000 au ni mipango tu haijakaa sawa?
Mimi ninachoona labda ni wakati haujafika. Wakati haujafika wa mimi kuwa rockstar.
Lakini mlishawahi kukaa hivi na Alikiba, labda mnazungumzia hiyo issue?
Of course, yeah, aliniambia kwamba tutapoendelea mbele itabidi utoke Kings uende Rockstar.
Inabidi utoke.
King siwezi kuwa huku na huku kwa sababu mimi share yangu ipo Kings, Rockstar sina share.
Hawezi kuwa huku na huku.
Kwa kama nitaenda nitakuwa yani ni kama msanii, so nitashindwa kuwa huku na huku.
Okay.
Kwa nitaenda kule kama kusajiliwa tena upya
Kwa hiyo Alikiba alikugusia kwamba kuna time itafika itabidi uende Rockstar 4000.
ya Rockstar.
Na wewe uliipokeaje hiyo?
Kiukweli nilipokea vizuri, na ndio maana nikakwambia kila kitu kinaenda paka wakati ufike, ila nadhani wakati haujafika wa mimi kuwa Rockstar.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Kiba Square imeisha wapi mzazi?
Kiba Square ipo na kazi zipo, ila ni mambo tu hapa na pale, na program zinavyozidi kuwa nyingi tunajikuta mambo yanashindwa kwenda sawia, lakini Kiba Square ipo na watambue kwamba kuna Kings Music pia ambayo inakuja soon.
Oh yeah, Kings Music. Hiyo ni sasa inakuwaje hiyo? Inakuwa wewe ndio unasimamia kila kitu?
Yani Kings Music ni rebel, Kings Music ni timu ya wasanii pia wapo ambao watakuja watajulikana ni wasanii wa Kings Music.
Okay, kwa hiyo Kiba Square ilikuwa ni muunganiko wako wewe na Alikiba kama vile ilivyokuwa kwa P Square.
Of course na ipo paka kesho kutwa. Yeah.
Lakini kazi hazikutoka za pamoja, unaniambia zipo ndani, maana unaniambia kazi zipo. Kwa nini sasa sijatoka? Tumekuwa tunaona tu solo project za Alikiba, sasa hivi umekuja na solo project yako na kama mtafanya wewe utakula tu shavu hapo, utakula collab na nini?
Yani nimekwambia before kwamba kazi zipo, ni kutokana na program zinavyozidi kugongana na mambo kuingiliana.
Kings Music imeshindwa kuleta kazi kwa sababu ya mimi kuwa rebel Kings Music. Wameniweka wakisubiria kwamba wakati gani utafika wa mimi kutoa ngoma. So ilishindikana mimi kuonekana kwamba natoa nyimbo tena na Ali. Kwa sababu kikubwa ambacho kwa kinahitajika kwenye mziki au kwangu mimi kunibadilisha, kunitoa kwenye mziki huu, kunileta kwenye mziki huu. Yaani kuchange aina ya music ambayo nafanya. So ilishindikana mimi tena kurudi kupitia njia ya Kiba Square. So nimekubali, nimevumilia kwa muda mrefu. Wakati umefika, nimekuja kama ABDUKIBA.
Yeah.
So end of the day pia nitakuja kama Kiba Square na nitakuja kama Kings Music.
Oh yeah. Kitu gani ambacho kilikuwa kinahitajika kichange kwenye game yako? Umeniambia kwamba itakiwa ifanyike changes up.
Yaani kitu ambacho kilikuwepo kipo ni kubadilisha aina ya mziki, aina ya uimbaji na kuangalia kwamba mziki sasa hivi umekaaje, mziki unataka nini, mziki unaelekea wapi. Kwa ni lazima ujue kwamba nachungulia, nikitoka natakiwa nitoke vipi, nitoke vema, watu wapende ambavyo mimi nitavyokuwa nimekuja. So ndo kitu ambacho nimekifanya na ndio kipo kinatakiwa kufanyika.
Inawezekana pia jinsi ambavyo zamani ulikuwa unaimba ngoma zako zilikuwa zina tempo ya juu sana. Umekuja kwenye ngoma yako mpya single, tempo kama imepungua hivi ya taratibu sana. Ni moja kati ya sababu ambayo imemfanya ABDUKIBA yule kuwa tofauti na huyu.
Na ndio kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa, kwa sababu baadhi ya wengi wananitambua kwa kuwa ngoma zangu kuwa hai na uimbaji wa hai. Sasa nimefikiria pia nikaona kwa nini nisibadilishe mziki? Nikawa naweza naimba mziki huu, naimba mziki huu, naimba mziki huu, kubadilisha ladha. So pia hilo limewezekana na ndio maana umeona nimeweza kurudi.
Oh yeah. Mara nyingi sana unafanya ngoma na Alikiba, kuna time pia ulimshirikisha Tunda Man na nini, lakini ngoma kama Kidela, Maujumbe na hii hapa single na nini. Vibe ya kuwa unafanya ngoma na Alikiba huwa inakuwaje studio? Apart kwamba nyie ni ndugu na nini, lakini mkiingia studio huwa mnakuwaje?
Yaani unajua always sisi tuko pamoja eh? So mazingira ambayo tupo ni hayo hayo ambayo yapo kila siku. Kwa hiyo sisi kuwa studio tunaona kama bado still tuko nyumbani, na kuwa nyumbani tunaona kama tuko studio. Kwa sababu all the time sisi tunapiga kelele, tunaimba, tunasikiliza beats, tunasikiliza music. Yaani tunafanya kila kitu. Yaani ni kitu ambacho mazoea. Kwa hata kama niko studio na Ali naona kama tuko nyumbani, tunachokitengeneza kinakuwa hakiumizi sana kichwa kwa sababu ni mazoea ya kufanya kitu kila siku. Yeah.
Okay, turudi nyuma kidogo utotoni, wakati mpo watoto, kipi ambacho kilikuwa kina nafasi sana kati ya mpira na muziki? Maana ni mafundi pia kwenye upande wa mpira.
Yeah, kitu ambacho unachotakiwa kujua kiukweli sisi tumeanza kuonekana tuko na vipaji tukiwa wadogo. Wadogo sana. Mimi nikiwa niko mdogo nilikopo nashiriki kwenye upande wa kucheza Ya vile vile nikiwa shule nilishiriki sanaa ambayo ya kuimba ngonjera, kucheza ngoma, kuigiza, kufanya kila kitu.
kama dancer.
Kwa hiyo nikawa still nipo kwenye sanaa. Lakini pia kipindi hicho hicho nikawa na wewe unajua wanasema cha ndimu. Cha ndimu. Kwa imeenda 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 kweli mpira tunacheza, lakini nadhani ni for fun. Ila
Muziki uliochukua nafasi zaidi.
Ya sana sana, kwa sababu muda mwingi tunautumia kwenye muziki. Nadhani mpira ninatokea tu jioni inapofika, tunaenda kuwajibika mazoezini.
Kulikuwa na story kwamba ulitakiwa kusainiwa kwenye timu ya mpira, kitu kama cha namna hiyo. Ilikuwaje?
Ya, ilikuja lakini mimi sikuwa tayari wala sikutaka, kwa sababu hatua ambayo nilikuwa nishafika ya muziki nisingeweza tena nianze kuja kusubiri. Nianze kusema bwana naenda mazoezini, nifanye sana mazoezi na timu ambayo ilikuwa inanihitaji.
Ilikuwa ni timu gani?
Simba.
Simba, yes.
Ifikie hatua kwamba eti niwe mchezaji wa kucheza kwenye hizi ligi kubwa. Hicho nacho nilikichungulia nikaona nitaharibu time sana. Kwa hiyo ni vyema nikaendelea na muziki wangu.
Uliona kwamba mpira usingeweza kukulipa au kukutoa au ni aje?
Unaweza kunilipa na unaweza kunitoa, kwa sababu maisha sasa hivi vitu ambavyo vinaangaliwa ni sanaa na michezo. Na ndio vitu ambavyo vimeteka ulimwengu. Kwa nilikuwa naamini kwamba inaweza ikanilipa, lakini wakati ushapita.
Muziki, mpira.
Mimi kwa sababu kipindi hicho Yani nitakomaa, nitakuwa nimekomaa sana kwenye mpira.
Yeah.
Kwa sababu huko nilipotoka nimecheza mpira, nimecheza mpira, nimecheza mpira.
Alafu unaendelea tena kwenye mpira.
Huku nafanya muziki, nafanya muziki, nacheza mpira, nafanya muziki. Hata nikajikuta nimebezi sana kwenye muziki. Leo nije tena huko, nitakuwa naanza alifu.
Sema dau lilikuwa la kizazi. Ukalitosa dau hivi hivi mzazi. Simba mkwanja mrefu.
No, hata ilikopo haijafikia hatua ya dau, yani ilikopo hatua kwamba ya kutaka kumuona kwamba kweli ana kiwango, ana uwezo. So nikaona kama itakuwa.
Lakini unajua usajili wa Simba mzee. Kizazi sana. Sawa, kwa hiyo nafasi sasa hivi ambayo unaipa nafasi sana ni muziki. Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe the Playlist. Nipo na ABDUKIBA, mastori kibao mpaka 12 kamili jioni, na then anabonyeza ngoma tano anazokubali na mastori kibao. E bana ABDUKIBA, kwenye akaunti yako ya Instagram mara nyingi sana huwa unapenda kuweka hashtag kebekebe.
Naam.
Ni kitu gani hiyo?
Kebe kebe ni kiba kiba.
Kiba kiba. Ndio inakuwa kebe kebe.
After watu wengi sana wanajua kebe kebe ni wimbo.
Yes.
Wanakaa wakiusubiria kebe kebe. Why hashtag kebe kebe?
Kwa nini hashtag kila posti zako nyingi sana unaweka kebe kebe?
Yaani kama vile sidhani kama wewe una hashtag gani.
Me the MVP.
Why MVP?
The most valuable presenter.
Basi mimi ile pale ni kebe kebe, ni kiba kiba.
Yeah.
Yaani kiba kiba, kebe kebe.
Ilitoka vipi sasa mpaka ikawa kebe kebe? Yaani ilikuwaje? Ilikujaje kujaje mpaka ukaamua kuifanya iwe hivyo?
Yaani ndio ilikopo iko hivyo tunazo, yani from nowhere Abdu Kebe, Kebe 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 ya.
Zile za kuitana. Ikaja.
Hata mimi nikawa kama nimeielewa Kebe. Abdu Kebe, Abdu Kebe Kebe.
Ikawa imepita hiyo. Kwenye akaunti yako ya Instagram, haujafollow mtu hata mmoja. Hata Alikiba, hata mtu yoyote yule wa karibu haujafollow. Kama Alikiba pia naye hajafollow mtu yoyote. Kwa nini?
Sababu ya mimi kuto kumfollow mtu. Hapo before nilikuwa nimefollow watu 50.
Watu 50, yes.
Ila ilikuja nikaibiwa account yangu. So nilipohangaika kuitafuta na kuipata, yani ilikuja tu kwamba siwezi kumfollow mtu tena. Kwa sababu nilikuta kafollow watu karibia sijui wangapi. Kwa nilivyo delete wale wote, nikasema sifollow mtu tena.
Na pia posti zako karibuni nyingi si ulizifuta. Ulianza upya.
Nimeanza tena moja kwa sababu silichukuliwa account nikawa siko nayo almost mwezi.
Na ndio sababu za kutaka kuto kumfollow mtu na nini?
Yaani ndio hiyo sababu, kwa sababu nilipokuja nikafuta, nikasema siwezi mimi kumfollow mtu tena. Yeah.
Ilikuwa like wewe unataka watu waangalie posti zako lakini hutaki kuangalia posti za watu.
Sio kweli, kuna sehemu ya kusearch ya watu kuangalia nani kaposti, ukafanya nini, ukafanya nini.
Wewe unaangalia posti za nani kusearch?
Anaangalia za kila mtu ambazo ziko sawa mimi kuziangalia.
Kwa mfano kama zipi?
Kama zako za before sijaja hapa nimeangalia za Times, nimeona, nimelike. Yeah.
Oh yeah. Na Alikiba pia unapita kwenye page yake na nini?
Of course napita kwake na like. Vitu kama hivyo.
I like that. Lakini sasa baada ya hapo tena kwenye account yako hiyo ya Instagram umeandika pale juu kwamba wewe ni dancer, ni mwimbaji na pia ni actor. Kuna movie yoyote ile ambayo umeshawahi kuact, kuigiza na nini?
Kiukweli sina movie ambayo nimewahi kuigiza. Ila nina uwezo kwa sababu sanaa nilisomea na nikaifanya pia. Kwa hata hapa nilipo nina uwezo wa kufanya chochote ambacho unachokijua wewe cha kwenye sanaa.
Okay.
Mimi niko tayari kukifanya. Yaani ukiniambia tu bwana nataka ufanye hichi, fanya, unaweza. Basi mimi nitakufanyia kiasi kwamba wewe utaona maajabu.
Oh yeah.
Na utaamini kama ni mimi.
Na modo pia.
Modo, yeah, nafanya.
Umetokea kwenye ni sio sawa kuzitaja hizo brand, lakini kuna brand zozote zile zimeshakugusa na kukutumia kama modo.
Kiukweli sijawahi.
Lakini unahisi unaweza ukafanya hiyo.
Naweza kufanya hivyo. That's why nimeweza kuandika pale.
No.
Yaani kwamba anytime atapokuwa mtu yuko tayari kufanya kazi na mimi, yani vitu nimeviorodhesha pale.
Kwa hiyo ile profile inaongea, inakudefine, inakuzungumzia.
Of course, yeah.
Oh yeah. Nimeona pia kuna kile kicrown kile cha king, kile cha ufalme umekiweka pale. Sababu ya kukiweka kile, umeshajiona kwamba like wewe sasa ndio you are the king pia, one among the kings. Kwenye ya ile kwenye bio yako pale kwenye Instagram.
Sababu ya kukiweka kile sio kwamba nimejiona mimi ni king. Nimesema Kings Music.
Oho.
Nao umenielewa.
Nao sasa nimeisoma.
Yeah, ile ni Kings Music. Nimepresent lebo yangu.
Okay. I like that. Kwa nini umeamua kuipa hiyo King?
Yaani kwa sababu ni sehemu ambayo unatoka muziki wa kifalme.
Kizazi sana. Sawa, so ABDUKIBA, right about now ngoma gani ya kwanza unaibonyeza kwenye the playlist na kwa nini, then mastori kibao yaendelee?
Ngoma ya kwanza nataka niibonyeze ya mwanamdada anaitwa Nandy.
Kwa nini Nandy?
Nandy. Kiukweli nimeanza kujikuta na kuwa mshabiki wake baada ya huu wimbo. Na naupenda kiukweli. So that's why nasema uanze kuplayiwa.
Ngoma gani hiyo?
Hii Kivuruge, Kivuruge.
Kivuruge.
Yeah.
So ABDUKIBA anaibonyeza Kivuruge ya Nandy right now kwenye the playlist, then bado list ya ngoma 4 ni ngoma gani na kwa nini mpaka 12 kamili jioni. Do not go nowhere.
The playlist.